Hivi sio Azuma ninayemfahamu mimi. Umekuwa na akili kweli wewe? Hili jambo umelikalia kimya eh? Ni kitu gani kinakufanya wewe usichukue maamuzi kati adui ameonekana yupo wazi? Kumbuka ni mikono yangu ndio iliyokuweka pale kwenye kile kiti. Hivi wewe umekuwa mjinga kiasi gani? Umekuwa mpumbavu kiasi gani? Sio Azuma huyu mnayemjua mimi. Wewe umekuwa mjinga, umekuwa mpumbavu, umezidiwa na mapenzi au la?
Nisikilize. Azuma hajawahi kulala, hajawahi kusinzia. Azuma anajua njia sahihi ya kumuua Kobe ni ipi. Ni lazima umvizie Kobe, lazima umvizie. Ukikurupuka utatumia mawe na marungu kwa ajili ya kumponda ponda hivi, unamponda hivi. Lakini ukiwa mvumilivu na subira, Kobe utamkamata kichwa chake hivi, alafu utatia panga. Kobe anakufa. Mimi muda wote niko macho, natazama hivi kama joka kubwa. Mimi niko macho, sijawahi kulala. Nataka ushahidi ukamilike. Adui wangu namjua, najua mikono yako imehusika kuniweka kwenye kiti. Najua, najua mimi Azuma. Najua, na nikimkamata hivi adui, nikamkamata hivi, nitatia panga pa. Najua
Hapo nimeanza kukuelewa. Nataka hili jambo silifumbie macho, ulichunguze haraka sana iwezekanavyo. Kaka, hivi ni sawa kweli mwanamke kuwa mfalme? Hii inaanzia kwako.
Najua sio sawa, lakini kwanza ni kwa sababu ya kizazi changu. Azuma, sijabahatika kuwa na idadi kubwa ya watoto, na sio tu watoto wachache, bali ni mmoja, na yeye ni wa kike.
Inabidi nifanye hivyo na inabidi awe yeye kwa sababu ya kizazi changu kilivyo. Ninaamini atakuwa na maamuzi ya haki kwenye jamii ya watu atakaokuwa na waongoza. Mimi naamini hivyo. Naogopa kukabidhi madaraka kwenye mikono ya wanyang'anyi. Nataka himaya hii ama tawala hii iwe katika mikono salama. Hilo ndio lengo langu hasa.
Licha huo ubaya anayekutangazia, ila bado unawazia mema. Hakika wewe ni mfalme wa watu.
Familia yangu, ndugu zangu, mkiamini mimi ni mtu haki, basi inatosha. Wewe dada yangu na binti yangu na watu wote wa karibu wakiamini mimi ni mtu haki, inatosha, inatosha.
Habari,
Nzuri.
mimi ni binti wa mfalme. Ni mara nyingi wanakuona katika maeneo haya. Sijui unatokea katika tawala yetu, na kama unatokea katika tawala yetu, sijui ni maeneo gani unaishi.
Kuna mwanamke mweupe mzuri nimemwona akipita huko. Vipi, umemwona?
Wewe subiri tu nikiwa mfalme katika tawala hii, nitakupa kazi ya ulinzi, maana hiyo ndiyo inayokufaa zaidi.
Vipi kama nitamuoa binti wa mfalme? Hapo nani atakuwa mfalme?
Pumbavu wewe, nitakuonyesha.
Wengi hawajui kama huo ndo udhaifu wako.
Hakuna swali linalokosa majibu. Subira na uvumilivu hujenga hekima. Na baada ya kifo cha mke wangu, mimi ndio nilichukua jukumu zima la kukulea. Baba yako alikuwa mtu mzuri sana, na baba yako ndiye aliyekuwa mfalme kabla ya utawala huu mbaya wa kikatili wa Azuma.
Natamani ujue ni kiasi gani nakuchukia. Katika moyo wangu nafasi ya baba imefutika, haipo. Wewe ni mfalme unayetawala tawala kubwa sana, tawala yenye yatima, yenye wajane, unawajali na kuwathamini. Lakini mimi umenipa uyatima na kuchukia.
Binti yangu, binti wa mfalme, mimi baba yako nina upendo mwingi zidi yako. Mfalme Azuma anakupenda. Angalia tawala hii, wajane wangapi wanakula kwa sababu ya mimi baba yako? Yatima wangapi wanakula kwa sababu ya mimi baba yako? Natamani nikae na wewe mwanangu. Natamani niongee na binti yangu, binti pekee kwenye tawala hii. Binti pekee kwenye tawala hii. Azuma, niko hapa kwa ajili yako. Jukumu la kukupenda liko chini yangu na nalitimiza ipasavyo. Ni kweli nilishindwa kumlinda mama yako, lakini sishindwi kukulinda wewe.
Wajane wangapi wanakula kwa sababu ya mimi? Yatima wangapi wanaishi kwa sababu ya mimi baba yako? Kwa nini nishindwe kumlea binti yangu wa pekee? Mwanangu kipenzi, mimi baba yako nipo na nakupenda kweli. Nitazame baba yako ninavyokuwa mpweke pasipo wewe. Niko hapa kama baba ninayetaka amani na binti yangu, nipate nafasi ya kukaa naye, nipange naye mambo. Mwanangu niliyemzaa mimi.
Wewe ni adui kwangu.
Wewe ni mwanangu kipenzi, wewe ni kipenzi cha Azuma, wewe ni kipenzi cha mimi baba yako.
Laiti kama ningekuwa kipenzi chako, basi ungenipa nafasi moja tu ya kumkabidhi mamangu kipenzi, ambaye ni faraja ya moyo wangu.
Lakini niko hapa baba yako mimi.
Kila ninavyozidi kukaa jirani na wewe, moyo wangu unateketea, unaugua na kuchukia, na sitamani kukuona.
Binti mfalme, binti Azuma.
Mfalme Azuma hajui chochote kuhusu uwepo wako hapa. Haya, niambie, unataka nini?
Mapinduzi.
Ulimuua baba yake na bado unaendelea kuaminisha ubaya dhidi ya tawala yetu.
Na baba yako ndiye aliyekuwa mfalme kabla ya utawala huu mbaya wa kikatili wa Azuma. Unaweza kumwaminisha hicho unachokisema?
Hiyo tabia yako ndiyo iliyonifanya mimi kukaa mbali na wewe.
Ina maana ameuteka moyo wako kiasi hicho mpaka umesahau kabisa kuhusu mimi?